Usitoke, usitoke, baki hapo hapo.
Spika Dr. Tulia ni shule sana.
Shule sana. Kwa
Si unaona jamani, mpaka Mheshimiwa Spika wetu amekwenda kuwa rais wa Umoja wa Mabunge yote duniani,
Shule sana wa mabunge duniani.
sa
Sasa wabunge wake wakichangia sie kashia kipande hawataki haya mambo.
IPU.
Kwa hiyo wabunge wake wote timamu wanasoma.
sawa. Sasa Mheshimiwa Neema,
Naam.
nilipata fursa ya mimi ya kufanya kitu kinaitwa highlight ama glancing, kupitia pitia hizi sheria.
Sawa. Sawa.
Na maswali tu kadhaa kwako katika eneo la Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwanza niambie, kwa haya mabadiliko yaliyofanyika, unakiri ya kwamba hatukuwa na tume huru ya uchaguzi?
Hapana, tulikuwa na tume huru ya uchaguzi. Ndo kabisa.
Tulikuwa na tume huru.
Yani kwanza ukirejea kwenye katiba kwenye katiba yetu inaweka wazi kabisa uhuru wa tume ya uchaguzi na inaweka wazi kabisa mamlaka ya tume ya uchaguzi ambavyo inapaswa ifanye kazi pasipo kuingiliwa na kadhalika. Kwa hiyo ilikuwepo. Kwa hiyo maboresho haya hayahusiani kabisa na jambo hilo. Maboresho haya yanawekwa katika kuimarisha maeneo tofauti tofauti kulingana na wakati. Mathalan, eneo la kuimarisha usawa wa kijinsia ili kuongeza uwakilishi wa wanawake pamoja na maeneo mengine.
Okay. Unadhani kuna concern mtu akisema mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anateuliwa na rais
Hakuna concern yoyote kwa sababu atakuwa huru, ndio.
atakuwa huru?
Kwanza hamna concern yoyote kwa sababu kwanza kwa kulingana na mchakato wa usaili sasa hivi, ina maana wale watu ambao watakuwa wamependekezwa wanatoka, yani wamepitia mchakato moja. Pili, katika tume, katika chombo chochote
Kabla ya hapo wakati nazungumzia, kabla ya hii sheria, kwamba mwenyekiti hakuwa chini ya shinikizo.
uhuru ulikuwepo. Hakuwa chini ya shinikizo, walikuwa na uhuru kabisa,
Kwa mfano ukiteuliwa na rais hautakuwa chini ya shinikizo kwamba bosi wangu ame decide.
kwa sababu yule mwenyekiti wa tume ya uchaguzi tayari nafasi yake inalindwa kwenye katiba, kwa hakuwa na shinikizo.
Okay.
Hizo ni perception, lakini kitu ambacho sasa hivi kimekwenda kufanyika kwenye hii sheria ya tume, huu mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni kuimarisha ile namna ambavyo wajumbe wanapatikana, kwa maana ya kwamba kubadilisha mfumo wa upatikanaji wao. Na kama ambavyo tumesema kwamba kwenye tume pia wale wajumbe watakuwa ni odd number. Kwa kila jambo lazima kama itakuwa ni kupiga kura miongoni mwao, hawezi mtu mmoja akawa na akawa na mamlaka wakati wako wajumbe wengine na wako pale kulingana na nafasi zao.
Tukikaa hapo hapo kwenye sheria, huo mswada wa tume ya uchaguzi, ukipitia kifungu cha 9(3), mkurugenzi wa uchaguzi atakuwa ni katibu wa kamati ile ya usaili ulioniambia, na kamati yenye jukumu la kufanya usaili wa wajumbe wa tume ya uchaguzi kupendekeza majina kwa rais.
Ndio. Ndio.
Sawa? Yaani msikilizaji unanielewa kwamba mkurugenzi wa uchaguzi atakuwa ni katibu wa kamati ya usaili. Hii kamati ina jukumu la kufanya usaili wa wajumbe wa tume ya uchaguzi kupendekeza majina kwa rais, kifungu cha 9 kifungu kidogo cha 3. Sasa ukisoma tena kifungu cha 18(1) kinasema kutakuwa na mkurugenzi wa uchaguzi atakayeteuliwa na rais baada ya kupendekezwa kwa tume ya uchaguzi. Sasa kuna concern ya wadau kwamba kipi hapo kinaweza kikaanza, kwa sababu tume ya uchaguzi ambayo inampendekeza mkurugenzi wa uchaguzi, sawa, kwa rais, upatikanaji wa majina, hiyo tume inatokana na kamati ya usaili ambaye mkurugenzi wa uchaguzi ni katibu wa kamati hiyo ya usaili. Yaani watu wanataka kujua sasa hapo kipi
Hapo haina shida yoyote kwa sababu kumbuka kwenye hii kamati ya usaili mwenyekiti wake ni jaji mkuu wa mahakama. Sawa? Yaani tuelewane vizuri. Mwenyekiti wa kamati ya usaili ni jaji mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndo atakayekuwa mwenyekiti.
Ni jaji mkuu wa mahakama.
Makamu mwenyekiti wa kamati ya usaili ni jaji mkuu wa Zanzibar. Alafu kutakuwa kuna mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume za haki za binadamu na utawala bora.
Ambao kwa kuwakumbusha watu wanapatikanaje?
Haijalishi wanapatikana vipi. Unless sasa hivi unataka kuniambia kwamba wewe leo hii ukifanywa jambo lolote unaenda kushtaki wapi?
Unategemea nani upate haki yako? Ni mahakama.
Of course mahakama.
Kwa hiyo lazima tutambue kwamba lazima tuheshimu na tuwe na imani na muhimili wa mahakama. Na kitendo hichi, kitendo cha Mheshimiwa Rais kuamua, sawa, kwamba kupitia muswada huu kwamba jukumu la usaili wa wajumbe wa tume lifanywe na muhimili wa mahakama, hilo ni jambo kubwa sana.
Sasa
Jambo kubwa sana ambalo lazima litambuliwe kwamba ni hatua kubwa ambayo inakwenda kujibu mengi, inakwenda kujibu na kuimarisha eneo hili zima.
Unadhani Mheshimiwa Neema, lile eneo ambalo sasa wadau wa chaguzi mbalimbali ambao walikuwa na piga nani, wanapiga kelele zao kwamba inakuwa tume haina uhuru kama ikichaguliwa, au ngoja nitakupa mfano mmoja. Ukienda kwenye kifungu cha 7(1) muswada hiyo wa tume ya uchaguzi kinataja sifa za mwenyekiti wa tume, inajulikana awe jaji wa mahakama au mahakama rufani, wakili kwa miaka 10, na kifungu cha 7(2) kinataja sifa za wajumbe wa tume. Sasa unadhani hakuna concern kwamba ingeguswa huyu jaji asiwe mwanachama wa chama cha siasa, kwa sababu pia kumeshashuhudiwa baadhi yao wakiwa na vyama vya siasa?
Sasa unajua, kwa mfano wewe hapo, mimi siwezi kujua chama chako cha siasa.
Ndio.
Nitajuaje wewe mwenyewe hapo ulipo?
Mimi sina, hapa nilipo mimi sina.
Sasa wewe unasema huna, lakini nitajuaje kama huna au unacho?
Ni kwa sababu nimekwambia sina.
Sasa ni hiyo hiyo perception na watu ambao wanaibeba.
Okay.
Lakini kwa ujumla wake mimi narudia kusema kwamba lazima tuwe na imani na kuheshimu muhimili wa mahakama. Kwa sababu ukianza kuwa na hofu ama na maswali juu ya muhimili wa mahakama, wakati mambo yote ambayo tunayafanya kila mtu anakimbilia mahakamani, inakuwa sasa hiyo haina tija. Lakini bottom line ni kwamba mageuzi haya ambayo yamefanyika ni jambo ambalo linadhihirisha kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwanademokrasia.
Okay.
Yaani hilo lazima tukubaliane nalo. Kila mmoja anaweza akawa na hoja yake kuvutia upande wake, lakini cha msingi itabaki hapo.
Wanachukulia mfano wa Kenya.
Sasa unajua hatuwezi kukopi na kupaste. Ngoja kwanza, ngoja nikusahishe.
Yani sio
Hatuwezi kukopi na kupaste jinsi ambavyo siasa zinafanyika. Unaelewa? Kuna mfano mmoja nadhani hata Mheshimiwa Rais
Lakini tunakopi na kupesti uchumi kwamba mafuta yakipanda unasikia mbona mmeenda Kenya hapo.
Sa ngoja,
Tunakopi na kupesti
unachukua mfano huo wa kukopi na kupaste labda kwenye mafuta, lakini hatucopy and paste namna gani ya kudili na hilo tatizo. Tukubaliane katika hilo.
Kweli kabisa.
Hata wakati wa changamoto za mafuta, serikali ya Tanzania iliamua kudeal na shida ya mafuta kwa njia yake kwa kuzingatia mazingira ya Tanzania. Kwa vivyo hivyo katika siasa, hatuwezi kusema kwa sababu Kenya wanafanya hivi basi nasi tufanye hivyo.
Of course hatuwezi.
Lazima tuangalie katika mazingira yetu sisi ya siasa.
Yani Mheshimiwa Neema, sio kwamba of course hatuwezi tukasema tunakopi tunachukua moja kwa moja.
Kwa hiyo hoja hapo tayari unataka kuning'ang'aniza kusema kile ambacho wewe unakifikiri au wewe unachokiamini.
Yani inakuwa ni mifano.
Na umeweza kung'ang'aniza mihimili wewe.
Lakini mimi
Mimi
kwa hiyo mimi nachokwambia ni kwamba wewe na wengine wanaweza wakawa na fikra zao kutokana na sawa forces zao. Mtu anataka avutie upande wake. Lakini bottom line, jambo hili alilofanya Mheshimiwa Rais ni jambo la kipekee, hususan ukizingatia hizi sheria endapo zitapita labda February, tunakwenda kwenye uchaguzi 2024, 2025.
Ndio.
Hata kwake ana risk kufanya mabadiliko haya, na si mabadiliko madogo. Nikikupa kwa mfano tukienda mfano katika sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, ukienda kwenye kifungu cha 54 na kifungu cha 66 kimeondoa swala la wabunge na madiwani kupita bila kupingwa. Hilo nalo sio jambo dogo, kwa sababu
Ile amepita bila kupingwa.
kawaida unakuta labda mgombea urais anapoingia kwenye urais akiwa tayari na madiwani na wabunge waliopita bila kupingwa, ule ni mtaji wake yeye. Anaingia kwenye uchaguzi akiwa tayari ana mtaji. Lakini kwa sheria hii Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyesha kwamba yeye hana mashaka na uchaguzi. Hana mashaka na namna, hana mashaka na namna ambavyo ameendesha nchi.
Anataka wote waanze moja.
Wote waanze katika same level playing field. Kwa hiyo kutakuwa hakuna fursa ya mbunge au diwani kupita bila kupingwa. Na hata pale ambapo Atakuwa ni mgombea mmoja, basi lazima apigiwe kura ya ndio au hapana. Jambo ambalo hata kwenye muhimili wa bunge ndivyo tunavyofanya katika chaguzi zetu ndani ya bunge. Kwa hiyo hayo yote ni mifano ambayo inaonyesha namna gani ambavyo
Okay. Sawa. Kwa mfano kifungu cha 8(2).
Ngoja kwanza hapo nikuonyeshe, ulikuwa una wasiwasi na kuhusu swala la uhuru wa tume. Badiliko kubwa jingine.
Mimi sina wasiwasi. Mimi
Ulikuwa unaashiria wasiwasi. Ngoja basi nikuweke sawa kidogo.
Ngoja tulia.
Tulia kidogo, tulia kidogo.
Tulia Sam.
Jambo jingine kubwa ambalo limefanyika, ukienda kwenye sehemu ya 4 ya sheria hii, ni kwamba sasa kwa mara ya kwanza fedha za uendeshaji wa shughuli za tume zote zitatoka kwenye mfuko wa serikali kuu. Kwa maana samani, yani bajeti kwa ajili ya shughuli za uchaguzi, yani masuala yale ya sijui uchaguzi, sijui daftari, sijui nini, unatoka kwenye moja kwa moja kwenye mfuko wa
Zitatoka katika bajeti ya serikali, yani ofisi ya waziri mkuu.
No. No. Hapo kuna mambo mawili tofauti. Kuna fedha za uchaguzi.
Ni kifungu cha 22, si ndio? Ni kifungu cha 22 cha hiyo sheria tume kinazungumza
Yes, kifungu cha 22. Kuna uendeshaji wa shughuli za tume ni moja, bajeti ya serikali.
zitatoka kwenye bajeti ya serikali. Iko chini ya ambayo iko chini ya ofisi ya waziri mkuu.
Alafu kuna gharama zitakazotumika kuandaa daftari, kutoa kadi za wapiga kura, kufanya mambo mengine au vitu vingine vinavyohitajika kufanywa kwa madhumuni ya kutekeleza sheria hii, zitatoka moja kwa moja kwenye mfuko, itatoka moja kwa moja kwenye mfuko mkuu wa hazina ya serikali. Ni vitu viwili tofauti hapo.
Sasa kuna
Na ni jambo kubwa sana hilo, kwa sababu mara nyingi hii eneo la pili ndio unakuta wadau kutoka nje ya nchi wanaweza wakaleta fedha kwa ajili ya kusaidia tume kwenye eneo hilo, lakini wakiwa na malengo yao.
Kusaidia. Wakawa na pressure
Yani
Kwa hiyo hiyo tayari ni kuimarisha,
zao.
Mheshimiwa
kuimarisha. Hiyo ni moja. La pili,
samani hapo hapo kwenye kifungu cha 22, Mheshimiwa Neema. Embu tufafanue tena. Umesema kwa mujibu wa mapendekezo ya hiyo sheria inasema kwamba fedha zitatoka katika uendeshaji
za uendeshaji wa shughuli za tume ni shughuli za kawaida,
okay, zitatoka kwenye bajeti ya serikali ambayo iko chini ya ofisi ya waziri mkuu.
bajeti ya serikali. Yes, hiyo ni kawaida.
Tunakubaliana? Sasa concern iko hivi.
Sikiliza, twende vizuri. Hiyo ni bajeti ya shughuli za kila siku.
Ni sawa.
Bajeti za kuhusu masuala ya uchaguzi inatoka moja kwa moja kwenye mfuko mkuu wa serikali. Kwa maana nyingine ni kwamba sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi, tutajitosheleza na tutatumia bajeti yetu wenyewe kufanya chaguzi zetu. Lakini imekwenda mbali zaidi, ukiangalia kifungu cha 23 kinasema kwa sasa hivi, yani kupitia hii sheria inakwenda kuandaa kutengeneza muundo wa utumishi wa sekretarieti ya tume. Awali ilikuwa haipo. Na hii ni hatua kubwa sana kwamba sasa hivi tume itakuwa ina muundo wake wa secretariat, kwa maana uwezo wa kuajiri na kufukuza. Itakuwa ina secretariat yake ya utumishi kama ambavyo huko muhimili wa mahakama, kama ambavyo iko kwenye muhimili wa bunge. Haya yote ni kuendelea kuimarisha tume. Kwa hiyo ndugu yangu, unavyokuwa una mashaka mashaka,
Mimi sina mashaka. Mimi nachosema, unajua iko hivi Mheshimiwa Neema.
jambo liko vizuri.
Hii mswada ulivyoletwa unatoa uwanda mpana kwa wadau kudadavua, kumeng'enya
Kujadiliana.
Na hiyo ndio, na hapo
hapa.
hapo unaposema, ndio maana lazima tutambue kwamba Mheshimiwa Rais ameweka jitihada ya kufanya nini, ya kuimarisha uwazi, utandawazi na uwajibikaji. Ndio maana sheria hizi zimekuja sasa, watu mchangie, lakini msilazimishe kile mnachokifikiria nyinyi ndicho.
Okay. We wasiwasi wako kwa watu wa sasa ni kwa sababu mimi kwa sababu usiseme tunalazimisha.
Mimi sina wasiwasi wote. Wewe hapo si ulikuwa unanilazimisha, unataka unipeleke ulipo wewe.
Mimi sikuforce.
Basi na hajaenda.
Sikutaka kwa sababu yani mimi sikuvitoa vitu hewani.
Nakuelewa, si hapa tunajadili.
Nimevitoa kwa mujibu wa vifungu, na kwenye hivi vifungu mimi tu nikawa nakuuliza mimi nakuuliza tu hauoni
Ni sawa.
Vifungu vimeulizana, vimejibizana.
hapa kwamba
Sasa
Na mimi nimevisikiliza.
hauoni hapa kwenye kifungu.
na mimi nimekujibu, sasa wewe unanilazimisha bado.
Mimi sijakuforce kingi. Ushakucheza draft una force kingi, kingi inaingia.
Mheshimiwa Neema, maswali yamekuwa mengi, baadhi ya watu wanatamani kufahamu baada ya mabadiliko haya na uchaguzi kufanyika kwenye mabadiliko haya, tutegemee siasa za aina gani Tanzania?
Kwanza kabisa naweza nikasema sheria hizi zimejibu matamanio ya watu wengi.
Kama nimerejea kwenye sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, swala la madiwani na wabunge kupita bila kupingwa, hilo swala limeangaziwa. Tukienda kwenye sheria ya vyama vya siasa, kumekuwa na kiu kubwa kuona namna gani ambavyo tutaweza kuongeza uwakilishi wa wanawake katika siasa. Na tukiangalia kwa takwimu za hivi sasa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019, hali ya uwakilishi wa wanawake ni ndogo, kwa maana ya kwamba wenye viti wa vijiji, kati ya wenye viti wa vijiji 11,915 ni asilimia 2.1 peke yake ni wanawake nchi nzima. Tukija wenye viti wa serikali za mitaa ni asilimia 12.6 tu ni wanawake. Tukija wenye viti wa vitongoji asilimia 6.7 peke yake ni wanawake. Kwa hiyo unaweza ukaona uwakilishi ni mdogo bado. Lakini hata tukija kwenye viti maalum kwa maana madiwani na wabunge, na kwa upande wa majimbo tuna majimbo 264, wanawake ni asilimia 9.1. Kwa hiyo yote hayo yanaangaziwa namna ambavyo tutaweza kuimarisha masuala ya usawa wa kijinsia katika siasa. Na katika hii sheria mpya sasa mabadiliko haya kwenye kifungu cha 13 imeletwa kifungu kidogo cha 10C ambacho sasa hivi kinakwenda kuelekeza. Cha kwanza, kila chama cha siasa lazima katika kila inachofanya izingatie masuala ya usawa wa kijinsia, yani masuala ya jinsia pamoja na ujumuishaji wa jamii. La pili, lazima iwe ina sera ya jinsia na ujumuishaji wa jamii. Ya tatu, dawati la jinsia. La nne ni kuzingatia hayo maeneo yote. Jambo ambalo binafsi ambalo bado naona labda linaweza likakaziwa ni kwamba ili msajili wa vyama vya siasa apate meno ya kuvisimamia vyama kama kweli vinatekeleza maeneo haya, maanake hii sheria inasema kwamba katika chaguzi zote za ndani ya vyama pamoja na nje, zile teuzi za wagombea zitazingatia jinsia na ujumuishaji wa jamii, lakini imeishia hapo, haijaweka ni kwa asilimia ngapi. Wakati kwenye katiba tukiangalia kwa upande wa viti maalum imeweka kabisa hapa kwenye bunge asilimia 30 itakuwa ni wanawake. Kwa jambo ambalo ikiwekwa hapo asilimia itamwezesha hata msajili kuweza kuviangalia vyama hivi kwa katika namna ambavyo vinafanya kazi. Lakini tukija kwenye eneo hili hili kwenye sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, katika kifungu cha 112 na 113 ambacho wanaongelea uteuzi wa madiwani wa viti maalum na wabunge wa viti maalum, pengine ipo haja sheria hii kutoa mfumo au kuelekeza namna ambavyo wanatakiwa wachaguliwe. Kwa sababu mpaka hivi sasa ni Chama cha Mapinduzi peke yake ambacho kina utaratibu wa wazi unaoeleweka wa namna ambavyo madiwani wa viti maalum na wabunge wa viti maalum wanapatikana.
Ubunge viti maalum wanapatikana.
Sasa kwa kutokuwa na mfumo wazi na unaoeleweka inapelekea matukio mengi ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake wanaotafuta zile nafasi. Kwa hiyo pengine sheria hii inaweza ikaelekeza namna ya madiwani wa viti maalum na wabunge wa viti maalum watakavyotakiwa kupatikana, na watu wanaweza vyama mbalimbali vinaweza vikaja vikajifunza kwetu Chama cha Mapinduzi kupitia Jumuiya ya Umoja wa Wanawake, namna ambavyo tunafanya shughuli zetu.
Haya, kwa kweli. Mheshimiwa Neema, katika baadhi ya maeneo kunaonekana bado kunazua mjadala. Kwa mfano, bado kuna zuio la asiyeridhika na maamuzi ya tume kutokwenda mahakamani. Ikiwa kama mbunge, wakati utakuwa unatoa maoni yako, utachangia vipi kama mtu hajaridhika na maamuzi? Tunaona Nigeria wapinzani wameenda mahakamani mara ya pili kwa kutokuridhika na kadhalika.
Sasa hapo umeniuliza swali afu wewe mwenyewe umelifunga swali, kwa sababu kama ulivyosema mimi ni mmoja ambao tutakuwa tunachangia ndani ya bunge. Kwa hiyo kusema mimi nitachangia vipi kwa sasa hivi sio wakati wake, na isitoshe ni kwamba mimi sio msemaji wa bunge.
Okay. Sawa.
Bunge linasemewa na Mheshimiwa Spika wetu Dr. Tulia Ackson.
Lakini unadhani Okay.
Kwa hiyo mimi niko hapa katika kuchagiza maeneo ambayo na mimi nafanyia kazi, lakini kwa ujumla wake sheria hizi zote zinalinda na zinaendana na zimeuishwa pamoja na namna ambavyo ya katiba yetu inavyosema.
Unafanya kazi. Okay, labda unadhani kwa wadau.
Kwa sababu lazima tutambue kwamba haya ni mabadiliko ambayo pengine kuna mabadiliko mengine lazima uguse katiba.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo haya ni mabadiliko ambayo yanaweza kufanyika pasipo kugusa katiba. Kwa mimi naomba nijibu kwa muktadha huo.
Sawa. Okay, tukikaa hapo pia najua mtasikiliza maoni ya wadau. Kuna Kuna maeneo kama haya unadhani yataendelea kuzua kelele? Japokuwa ni kelele za mlango hazizuii kulala, lakini nadhani atazua kelele. Kwa mfano eneo kama hili pia linapigiwa makelele sana,
Sasa ukiniuliza sasa hivi bado mjadala haujaletwa bungeni, bado maoni
haijaleta, lakini imeindicate
no, nasema mpaka sasa hivi.
mheshimiwa.
Nasema mpaka sasa hivi ni kwamba bado spika hajatoa utaratibu wa watu kutoa maoni ndani ya bunge. Kwa hiyo mimi kujua kama italeta kelele ama italeta kelele kwa sasa hivi nadhani ni premature, kwa sababu bado utaratibu huo kwa maana upande wa bunge utaratibu haujawekwa, na ambaye ataweka namna ambavyo maoni atawasilisha ni Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson.
Sawa Mheshimiwa Neema, umetumia akili nyingi sana kunijibu, lakini of course
Hapana, nimekujibu jibu sahihi ambalo ndilo unalopaswa kulipokea na kulikubali.
unajua ni kwa sababu no, sina majibu yangu.
Au una majibu yako sasa?
Unaona eh? Yaani anataka kunipeleka kwenye majibu anayotaka
Sina majibu yangu.
Mheshimiwa amejibu haraka sana, unaona?
yeye. Eh?
Sikilizeni, ngoja tukavute pumzi, sasa tutarudi.
Kajibu fast.
Au unataka kumalizie nini Samu?
Ana majibu yake ambayo kashayaandaa.
Wala sina majibu yangu.
Alafu anatamani nipite kwenye majibu yake.
Samu?
Mimi si ninasoma.
Sasa mimi siwezi kupita kwenye majibu yako.
Sinataja kifungu.
Na mimi nikisha kujibu, kwa sababu lazima utambue kwamba yani kwa kuwa nami ni mbunge.
Mimi sitaki kupata.
Sawa? Kuna ambayo nitajadili mjadala utakapoingia bungeni.
Sure.
Okay.
Sasa hivi bado. Kwa hiyo nikisha kwambia jambo kwamba hilo ni jambo liko kwenye himaya ambaye ya msemaji wa spika wetu.
Muhimili.
Kama wewe unasema kwamba maoni ya watu yatakuwaje? Sasa maoni hayajaingia ndani ya bunge, Mheshimiwa Spika hajatoa utaratibu. Sasa mimi unataka nijibu vipi? Ndio maana nikakwambia na mimi nikishakujibu hivyo unapaswa uridhike tu, twende kwenye ajenda nyingine.
Sawa? Tupo sawa mpaka hapa.
Hapo
Tupo sawa.
Tupo sawa.
tupo sawa. Na Mheshimiwa Neema.
Yaani hana namna.
Sikilizeni, naenda kuvuta pumzi. Mimi niko, afu mimi naitwa Kisa, niko hapa. Na kazi yangu ni control visemeo.
Kweli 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 kabisa.
Kupitia 0 wewe mimi ni hatari.
Unataka kunizimia?
Mimi ni hatari.
Alafu hapa swala ajenda litazingatiwa.
Shauri yako. Ajenda na mudu, usipate shida mheshimiwa. Kupitia 0683802966 andika ujumbe wako, na wewe kama una swali lote huelewi, mheshimiwa yuko hapa full nondo. Kama umuone mimi ndo naona hapa. Kwa hiyo kama una swali lolote na wewe andika, ana majibu yote ya maswali ambayo utayauliza. Basi yaliyo ndani ya uwezo wake atayatolea ufafanuzi hapa. Twende tukavute pumzi, ni 2:36. DJP mikono yake naye kasema inawasha, anataka tukapumzike kidogo, afu tukirudi basi tutakuwa tunaenda mwishoni mwishoni hivi kumaliza na Mheshimiwa Neema.
Interview.
The feeling of good music.
That's when you realize the whole of we are ghetto people. Get up. So tell me about the slave, don't forget the people.
In our soul, but a Jah in our heart. It is of him.
Radio.
All hits.
Lord of mercy, Lord have mercy. Sometimes maisha ni magumu, mpaka wengine wanakunywa sumu. Them wonder how many so far. Them ask how many so far.
Uchaguzi. Wakurugenzi. Of course, sasa mimi kuna mahali umenifunga kwamba hutaki kujibu sijui nini na nini bado hajafika. Lakini ile eneo unaonaje wadau walipigia kelele sana huko nyuma? Tunafahamu mpaka Chacha wangu alienda mahakama, akashinda pia.
Alifungua kesi.
Wewe upi ni mtazamo wako hapo?
Katika hilo nachoweza kusema kwamba mashauri mbalimbali ambayo yalipelekwa mahakamani, serikali imezingatia kila jambo katika hizi sheria tatu ambazo zimependekezwa. Na tunapoongelea wakurugenzi, wana sifa zote ambazo zimeainishwa kwenye sheria na hata zimeainishwa kwenye katiba. Sasa jambo kubwa ambalo lazima tutambue ni kwamba unajua kuna ile mtu pale ambapo kinakufaa husemi, pale ambapo hakikufai unasema. Kwa nini nasema hivyo? Unasema kwamba Wanalalamika kama wanasemea wakurugenzi kuendelea kusimamia uchaguzi.
Yeah, kifungu cha 6(1).
Lakini kwa mujibu wa sheria na taratibu na eneo hilo zima, mimi sioni shida yoyote ya wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Kwanza kwa muktadha wa sifa ambazo zimewekwa, wakurugenzi wanazo sifa hizo. Lakini jambo kubwa ambalo naweza nikasema ni kwamba kwa nini pale ambapo mtu anakuwa ameshinda na ametangazwa na mkurugenzi kwamba ameshinda, hajitokezi kusema kwamba mimi sitaki ushindi? Anakubali kwamba ametangazwa ameshinda na anachukua cheti chake cha ushindi. Kwa hiyo tunaposema kwamba labda wakurugenzi hawatendi haki, si kweli, kwa sababu ingelikuwa hivyo basi wagombea udiwani wa kwenye kata, wagombea wabunge kwenye majimbo wasingekuwa na tangazo, au wangekuwa na tangazo tu labda wa eneo moja, wakati jambo ambalo si kweli. Kwa hiyo lazima tutambue kwamba wewe jikite katika kunadi sera zako, jikite katika kuhakikisha chama unanadi ilani ya chama ambacho unatoka kwamba kiwe ni ilani ambayo inaakisi mahitaji ya wananchi, lakini usitumie kwamba wakurugenzi kusimamia uchaguzi kama kichaka cha kulalamika pale ambapo unashindwa uchaguzi. Kwa sababu ni lini, nikuulize wewe, ni lini ambapo labda mgombea wa chama tofauti na chama ambacho niko mimi, chama cha CCM, alitangazwa kwamba ni mshindi alafu akakataa, akasema mimi sitaki ushindi huu kwa sababu nimetangazwa na mkurugenzi? Ni lini? Anakuuliza wewe, imeshawahi kutokea?
Mimi najua unaniuliza mimi.
Ndio, hujawahi kuona.
Mimi sijawahi kuona.
Sasa kama hujawahi kuona, ndio inajibu kwamba kumbe inapokuwa inakidhi hitaji lako wewe unaona ni sawa, inapokuwa haikidhi hitaji lako unaona si sawa.
Unakiri kwamba wakurugenzi ni makada wa CCM?
Hapana. Kama ambavyo ulivyosema, mimi siwezi nikakiri kwamba mkurugenzi ni kada, kwa sababu mimi sijui mkurugenzi ana chama gani.
Sio makada wa chama chochote.
Kama ambavyo wewe ni mtumishi wa umma, kama ambavyo wewe nimekuuliza wewe ni chama gani, ukasema
Mtumishi.
Kuna wakati tunaona wanavaa na sare baadhi ya wakurugenzi.
huna chama. Sasa wewe umesema kuna wakati unaona, mimi sijawaona. Kwa hiyo sasa usinilazimishe kile ambacho
Ni mtu binafsi.
Sawa, sawa.
umekiona wewe, lakini kusema kwamba mkurugenzi eti ni kada wa Chama cha Mapinduzi wakati mkurugenzi anakula kiapo cha utumishi, hiyo ni kuingilia issue ya mtu binafsi.
Okay.
Kama ambavyo wewe una chama chako, lakini huwezi kuniambia mimi chama chako.
Okay. Sawa mheshimiwa. Siwezi kanani sawa. Unadhani mheshimiwa, endapo mkurugenzi akija akibainika ni mwanachama wa chama cha siasa, unadhani something itakuwa wrong?
Sasa hapo unasema endapo itabainika.
Ndio.
Sasa kwa mimi nachoweza nikakwambia ni kwamba kwa sababu mkurugenzi ni mtumishi wa umma na amekula kiapo cha uaminifu, na ile kazi hata ya ukurugenzi ambayo inafanywa kwa uaminifu kwa kuzingatia miiko na maadili ya uongozi na maadili ya utumishi, sina mashaka yoyote na mkurugenzi kusimamia uchaguzi.
Ni utumishi.
Na ndio maana nimerejea kusema pale ambapo anakuwa ameshinda mtu tofauti na Chama cha Mapinduzi wanatangazwa, na pale ambapo wanatangazwa, kwa nini hawakatai huo ushindi?
Yaani swali langu ni hivi, ikija kubainika mkurugenzi ana chama kaonekana labda, unajua kwa mfano hapo imeshaonekana kuna hata waandishi sawa wa habari, tumeona kuna mwandishi anachukua fomu ya kugombea mkoa,
Kwa mimi nasimama hapo hapo.
Ndio.
hata wastaafu kwenye eneo la vyombo vya ulinzi na usalama wameonekana, si ndio? Sasa hawa labda wanaweza kuwa katika nafasi fulani ambayo wanaolalamikia masuala ya uchaguzi walalamike. Endapo mkurugenzi,
Lakini naomba nikuulize, mkurugenzi ndio anafanya kampeni kuhamasisha watu wakapige kura?
hapana, mkurugenzi anasimamia.
Subiri. Yes, lakini kama kura zishapigwa?
Yeye anasimamia.
Kama kura zishapigwa?
Kama zimeshapigwa naye ni mwanachama wa chama,
Kwa sasa
Aliyeshinda kashinda.
kama ni
No. Nakuuliza swali hivi. Kama kura zishapigwa, kura ni 1000, zishapigwa 1000, sawa?
aliyeshinda kashinda. Ehe.
Zimehesabiwa, wewe umepata kura 20, mwingine kapata kura 980.
Unatangaza umeshinda.
Sasa mkurugenzi hapo kafanya nini kwamba eti usishindwe?
Of course hajafanya chochote.
Sasa
Sasa mimi ndo nakuuliza hivi, kama mkurugenzi ni kada, ni sawa?
kwa hiyo sasa wewe unaenda kwenye jambo ambalo unataka kufosisha jambo ambalo halipo, personal issue.
Personal issue.
Kama vile wewe nimekuuliza, wewe ni mwandishi, wewe ni chama gani hapo ulipo?
Nothing is personal here.
Hana chama.
Mimi sina chama.
Huna chama.
Una chama?
Mwisho kuna na chama.
Lakini ukienda kupiga kura kuna chama ambacho unakichagua.
Hapana. Of course.
Right?
Mimi hivi mimi napiga
Wait a minute, right? Au hupigi kura?
Upige kura.
ngoja kwanza.
Aha.
Tulieni kwanza.
Ah.
Issue iko hivi.
Ah.
Huko mnakoenda mmeruka meli,
Mbona unakwepa?
Usituchanganye.
Hapana, mbona
mmeingia kwenye maji mengine.
hapana.
Mimi swali langu hujalijibu.
Mimi wewe pia swali langu hutaki kulijibu. Nachokuuliza ni kwamba nachokwambia ni kwamba sawa, mkurugenzi ni mtumishi wa umma, sawa,
Ungeanza na swali langu mimi ningekujibu swali lako. Akibainika kuwa ni mwanachama,
anaongozwa na maadili ya uongozi.
nikutafutie mkurugenzi ambaye amewekwa mwanachama.
Sasa wewe unanitafutia na mimi nikutafutie,
Nikuonyeshe alivyovaa.
Mheshimiwa
mwandishi ambaye amewahi kuwa mwanachama.
Neema, tutarudi kwenye hili na kuliweka hili sawa.
Kikubwa ni kwamba, sikia nikwambie, kikubwa ni kwamba wewe pambana nadi sera zako, hakikisha wananchi wanakuelewa, wakupigie kura.
Mkurugenzi.
Lakini ukipungukiwa kura huwezi kumsingizia mkurugenzi. Ndio maana nimekuuliza, mkurugenzi ndio anaenda kutafutia wapiga kura? Mkurugenzi ndio anaenda kuhamasisha watu wakupigie kura?
Danema.
Wewe pambana ili ushinde kwenye boksi.
Danema.
Na kama ni hivyo, basi ukishinda, ukitangazwa, kataa umeshinda.
Kwa mfano Danema. Kwa mfano Tanzania inacheza na Niger.
Tuendelee.
Alafu refa awe Israel Nkongo, Mtanzania.
Mtanzania.
FIFA watakubali?
Sasa kwanza unaniingiza kwenye swala
Kwenye mambo ambayo
Sasa imekuwaje
ambalo mimi silijui.
hayahusu. Sawa.
Alafu pia mimi sijui sheria za FIFA.
Haujui. Sawa.
Kwa hiyo hapo unanionea.
Hapo nimemuingiza eneo ambalo sio.
Mheshimiwa Neema, natamani tumalizie kwenye hili, pengine kwenye mabadiliko haya tusitegemee chochote kwenye hili swala la ukurugenzi na usimamizi. Hakuna mabadiliko yoyote kwenye
Kwenye kama ilivyo hapa, kwa mujibu wa sheria, wakurugenzi wataendelea kusimamia uchaguzi. Na mimi nitoe rai.
Ila mimi aliniambia hata nijibu.
Ngoja kwanza. Na mimi nitoe rai kwamba kwa wagombea wajikite kwenye kuhakikisha wanauza sera zao ili wananchi wawaelewe. Lakini wasitumie sasa hichi kama kichaka cha kulalamika pale ambapo wanashindwa uchaguzi, wakati wakishinda na wakitangazwa hawakatai kwamba oh, nimetangazwa na mkurugenzi sitaki.
Danema, mimi bwana, huu mjadala lazima niende nao part 2.
Mmeupenda?
Mimi nitakuhitaji kwenye mjadala EATV.
Hapo umeona kama hapo umeona nakubana au mimi
Najua utakuwa hapa kisa unajua ni wale ambao watapigiwa mizinga 21.
au wanachama?
Afande Kisa mimi namfahamu.
Mheshimiwa Neema,
Hana hoja,
Ngoja, zima
hana hoja, si umeona?
hana hoja.
mic nimwambie.
Sizimi.
Zima mic
Hana hoja.
Huu ndo msimamo wangu.
nimwambie mheshimiwa.
Mimi nimemuuliza aniambie ni lini mgombea ametangazwa ameshinda na mkurugenzi alafu akasema sitaki.
Mimi nimekujibu. Hakuna siku hiyo.
Basi hilo limeisha, tuishie hapo.
Hakuna siku na mimi hujanijibu.
Mimi naendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mageuzi makubwa aliyoleta katika lengo zima la kuimarisha demokrasia.
Na mimi nampongeza kwa kweli.
Na sasa uliniuliza swali, tutegemee nini kupitia sheria hizi?
Ndiyo.
Kubwa ambayo tutegemee ni siasa za kistaarabu. Tupingane kwa hoja. Kama ambavyo mimi hapa nilikuwa napingana naye kwa hoja, afu Sama akiona anaishiwa hoja anataka kuhama mpaka ananipeleka FIFA.
Na Sam.
Tubaki kwenye hoja ambazo zinaendana. Yaani wanasema linganisha chungwa na chungwa.
Chungwa na chungwa.
So unanitoa kwenye chungwa unalinganisha na tikiti au na limao.
Na limao.
Kwa hiyo lazima twende hivyo. Lakini kikubwa nachoweza kusema, jambo ambalo linahitaji liongezwe hapa katika sheria ya uchaguzi ya rais wa bunge na madiwani, yako makosa ambayo yameainishwa kwamba ukigundulika na kosa hilo unaweza ukainguliwa kwa mgombea.
Ndio. Miezi 6 jela.
Jambo ambalo linahitaji liongezwe ni kwamba ukibainika wewe ulikuwa ulifanya vitendo vya ukatili wa kijinsia, na yenyewe iweze kupelekea wewe
Okay.
Sasa Mheshimiwa Neema.
kuenguliwa,
Mheshimiwa Neema ni sawa.
ikiwemo ukatili wa kijinsia wa kimtandao.
Hii ni sawa mheshimiwa.
Lazima iwekwe.
Subiri,
Mheshimiwa ni sawa, nakubali.
Ngoja kwanza, ngoja, lazima iwepo, kwa sababu kama wewe ni mdhalilishaji, unatukana wanawake, unafanya vitendo vya kiovu vya wanawake, sawa, huna sifa ya kuwa kiongozi.
kazia nimemzimia. Sure. Kweli?
Ni sawa, lakini Mheshimiwa Neema
Kwa hiyo lazima hilo nalo liwekwe, hilo lazima liwekwe, kwa sababu hiyo
Nini unataka kusema? Unataka kusemaje hapo tena? Niko hapa.
hii na yenyewe sasa
itaimarisha siasa za kiustaarabu, itaimarisha siasa za kistaarabu.
Naiteta usawa.
Twende kwa hoja na italeta usawa, kwa sababu mara nyingi hawa wenzetu wa kiume akitaka kumfedhesha mwanamke anaingia kwenye ujinsia, jambo ambalo si sawa.
Kweli?
Au unasemaje dadangu?
Hii nikianza kupinga hapa sasa hivi nitafika saa 4 kamili. Hii tuliache hapo. Sam, unataka kusemaje hapo?
Hilo Sam inabidi alichukue kama lilivyo.
Sam.
Hawezi kupata kifungo sasa hivi, kashavurugwa.
No, soma ibara ya 5 ya katiba, ibara ndogo ya kwanza na ibara
Inataka kupinga.
Mimi naongelea sheria.
21.
Inataka kupinga nini?
Katiba ni
Sasa wewe.